Simba mlifeli wapi mpaka Casablanca wameweza kuwatawala kuwafunga?
Shida ni yani ni uzembe wa mchezaji mmoja mmoja, lakini so kitimu amejituma. Muona Mzamiru anacheza, Nyoni kaingia kwenye kikosi leo, lakini wote wanapiga pasi. Kwa hiyo yani ilikuwa ni uzembe moja moja. Kwa mfano kama Saido unakuta ana force kufanya kitu kikubwa wakati unakuta mpira unamkataa, anapiga pasi zote kwa akipewa anachoma.
Kabla mpira haujaanza, kocha Robertinho Oliveira baada ya kuweka kikosi pale, unahisi wapi kocha Robertinho aliweza kukosea kikosi cha leo?
Yani kocha anapanga kutokana na wachezaji ambao anao. Alijua kwa ana Kapombe Shabalala hayupo, akaja Kanuti hayupo, kwa akaangalia nikimweka Nyoni atafaa, nikimweka Kadiele atafaa, kutokana na wachezaji alioko nao ndo akawatumia. Na wachezaji wale wamejitahidi so far, ni mchezaji mmoja mmoja tu ndo makosa ndo tumefungwa.
Wanasema kwamba kukosekana kwa Sadio Kanouté Putin huenda ikawa imesababisha Simba hii leo kulala dolo.
Amna, yani Simba imecheza vizuri, tena tumecheza vizuri. Na mbona mechi tumefungwa hapa si alikuwepo Kanuti? Lakini na kila mchezo unabadilika. Game approach ya mechi tuliofungwa hapa na tuliocheza huku imetofautiana. Pasi tumecheza, wao wamecheza. Unakuta kuna sometime walikuwa wanarudi wao nyuma wanazuia, sisi tunakuja. Tumefunga goli, refa amesema amenyoosha katikati mara anafuta. Hivyo
Umeridhishwa na kiwango cha Simba hii leo?
tumecheza vizuri. Kwa mfano tupo ugenini na tumecheza vile, tumecheza vizuri kabisa.
Makosa ya Onyango, Joash Onyango, wewe kwako umeyapokea vipi? Ni makosa mawili ameiadhibu Simba, kwa upande wako nalizungumza hivi.
Yeye ni naye ni binadamu kama mchezaji. Kuna siku ambao na hata wewe kama ni mfanyakazi unaweza leo kaenda kazini ukafanya kosa fulani, lakini unakuta muda mwingi anatusaidia Onyango. Yaani nakuta ni mistake akifanya ndo unakuta kama hivyo imepatikana goli. Lakini mchezaji mzuri.
Baada ya kuingia robo finali Simba na Raja Casablanca, kuna nafasi ya kusajili wachezaji wawili, si ndio? Kuongeza nguvu kwa wachezaji wao. Wewe kwenye kikosi chako cha Simba unahisi sehemu gani labda muweze kuongeza nguvu?
Mimi kwa sasa hivi labda ni winga, nipate winga ambaye ana uwezo yani ile ya kuforce. Kwa sababu winga wangu unakuta mimi nao tumia winga ni namba 10, ndio maana unakuta natumia namba 10 wawili, Chama na Saido. Lakini unakuta sometimes Saido anakuwa mzito kwenye zile movement. Anaweza akapewa mpira akadelay kutoa pasi, au akapewa mpira akapiga tu. Kwa hiyo na maisha nikipata wale winga ambao winga asilia kabisa atanisaidia.
Unahisi leo Saido Ntibazonkiza alikuwa kwenye ubora wake ule ambao sisi tulikuwa tunautarajia?
Saido kwenye mechi za kimataifa zimekuwa kama zimemkataa hivi, amekuwa kila akitaka kufanya kitu inamkataa, kila akitaka, kwa sababu anakuwa anataka yani anachokitamani kinamkataa, anatamani afanye kikubwa, basi inakuwa na yeye siku inakuwa mbaya kwake.
Kulikuwa na mijadala kabla ya mpira kuanza, kuanzia kwa Gianni Otto Baleke pale mbele, wengine wanasema kwamba bora angeanza Moses Phiri, wengine wanasema kwamba bora angeanza John Raphael Bocco. Kwa wewe binafsi, kocha Robertinho Oliveira, ulivyomuona Baleke leo ilipaswa angeanza kwenye kikosi cha Simba?
Kwanza Baleke ni forward mzuri. Kwa sababu Phiri bado yupo kwenye majeraha, kwa sababu naye pia ni forward wetu. Lakini yeye yupo kwenye majeraha, Baleke bado yeye ni mzima. Ya maisha huwezi kutumia kinachoumwa ukaacha kizima. Kwa hiyo kile yule ni mzima na amefanya, si amefunga goli.
Tumemwona nani, Kibu Dennis ametoka ameingia Pape Ousmane Sakho. Wengi walilalamika kwa sababu ambayo walifanya kocha Robertinho. Kwa nini amemtoa Kibu Dennis?
Kocha naye anaangalia kutokana na kwa huyu nikimtoa kwa muda huu, huyu atanisaidia kitu hichi, huyu atanisaidia kitu hichi. Kwa hiyo kocha labda aliona kwa nimemtoa Kibu, basi nataka nimuingize Sakho ambaye ana uwezo akasimama akapigwa mpira akakimbia akavuta beki wawili watatu, wenzake wakaja akatoa pasi.
Tunaiona Simba kufanikiwa robo finali?
Inshallah tunajitahidi, tunaweza, tunatoboa.
Mbona kinyonge sana umesema inshallah?
Sio kwa ni kinyonge, kwa sababu tunaenda mbele na nyuma tulipotoka mbele ni pakubwa zaidi. Kwa hiyo ulichonacho sasa hivi unakishikilia. Kwa hiyo mbele tunapambana.
Bosi Mohamed Dewji amesema kwamba Simba anaipa hasara.
Safi.
Amani ipo.
Amani amani.
Anayekutazama hivi sasa anahitaji kukufahamu. Jina lako ni nani?
Eliki John.
Kijoni, wewe ni shabiki wa Wekundu wa Msimbazi, jezi yako inadhihirisha wewe ni shabiki wa Simba.
Damu damu.
Baada ya Simba kufungwa na Raja Casablanca, mapokeo kwanza uliyapokea vipi?
Sijapokea vizuri. Sijapokea vizuri. Onyango ametukera sana mashabiki wote.
Kwa nini Onyango akukera?
Onyango. Kuna mpira kwa kutoa nje bado anakaa nao anataka kugadi.
Lakini Onyango ni beki ambaye anayetegemewa kwenye kikosi cha Simba.
Sio kweli.
Kwa nini sio kweli?
Yupo mpinzani wake kama Kennedy Juma. Kuna muda anatakiwa aaminiwe.
Lakini wanasema kwamba Kennedy Juma ni mzito.
Eji
Sio kweli afanyi kocha amtekelezee kile anachoona mapungufu, inatakiwa mtengeneze haya mapungufu yasikuwepo.
apate nafasi.
Ndo kazi ya kocha.
Mbona kama unaongea kwa jazba, punguza jazba kwanza tuzungumze vizuri.
Kanikela Onyango, kanikela sana, kanikela sana ni.
Kwa hiyo niambia kwenye kikosi chote cha Simba Onyango tu ndiye ambaye aliyekukera.
Onyango na mwenzie nani mwenye kichwa kikubwa Saido.
Saido. Kwa nini sasa Saido wakati Saido ni wachezaji ambao wamesajiliwa kwenye klabu ya Simba?
Huyo Saido naye yani kuna mipira mingine anaiachia, yani akiachia mpira akabi kabisa, ndio maana mpaka Onyango saa nyingine anazidiwa.
Kwa hiyo nataka niambie leo kwa ujumla tu kikosi cha Simba kimecheza vibaya.
Hapana. Hao wawili ndio wamechomesha, wawili wametuchomesha. Saido na mwenzie nani Onyango.
Una nini cha kumwambia Onyango?
Ajirekebishe makosa.
Ajirekebishe.
Ajirekebishe makosa.
Mchezo wa kwanza katika dimba la Benjamin Mkapa, kosa ambalo alilofanya leo na ndio kosa lile lile ambalo amelirudia leo. Una nini cha kumwambia Onyango na kocha kwa jumla, kocha Robertinho Oliveira?
Afanye marekebisho hayo, maana so goli mara moja wala so mara mbili, mara kibao ndo magoli yake yanatokea hivyo.
Ndugu vipi?
Safi kabisa kabisa.
Amani ipo? Anayekutazama hivi sasa anahitaji kukufahamu. Jina lako ni nani?
Mimi naitwa Justin Donat Kimario.
Justin Donat Kimario.
Donat Kimario. Yeah.
Wewe ni shabiki wa Wekundu wa Msimbazi. Baada ya dakika 90 kutamatika kutoka uwanja wa Mohamed Ouattara, mchezo kwanza uliupokea vipi baada ya Simba kufungwa?
Kwanza mchezo mimi nilipokea vizuri kwa sababu timu yangu iliperform vizuri, ilicheza kwa heshima ugenini. Na kuna kitu cha tofauti kimeonekana tofauti na mchezo wa kwanza, lakini kuna makosa madogo madogo ya wachezaji ambayo yamepelekea magoli yote matatu kupatikana.
Ulitegemea hii leo Simba kufungwa goli 3 kwa uwanja wa ugenini?
Nilitegemea tunaweza tukafungwa hata zaidi ya hayo
Kwa nini ulitegemea kufungwa goli nyingi?
kutokana na performance ambayo tumeionyesha katika mechi ya kwanza.
Wewe unahisi wapi hii leo Simba imeweza kuzidiwa mpaka Casablanca wameweza kuwatawala?
Simba tumezidiwa katika maeneo madogo sana.
Kama yapi?
Eneo la beki.
Eneo la beki.
Beki kama Onyango katuzingua sana leo.
Kwa nini amekuzingua Onyango wakati Onyango amecheza vizuri?
Nahisi Onyango ni swala la umri. Umri unamhukumu.
Lakini wanasema kwamba Onyango ana miaka 28.
Hapana.
Hapana, vipi sasa unabishana na takwimu?
Haiwezekani.
Haiwezekani kivipi sasa?
Yule Onyango ni mzee baba.
Ni Onyango ni mzee.
Onyango ni mzee. Ndio maana unaona ile akitanguliziwa moja mbele tukimbie, hata akili tu ile ya kumtuma ya kwamba mpira apige uondoke nje, akili hiyo tayari hamna.
Kwa hiyo
Yaani wanasema akili nataka mwili unakataa.
wewe unataka niambie viungo vya Onyango vimekuwa vizito.
Vizito, vizito. Simba inatakiwa itafute beki mwingine wakati.
Viungo vimedorora.
Shughuli hamna baba.
Viungo vimetepweta.
Baba shughuli hamna.
Salama.
Amani ipo.
Amani kabisa.
Mbona kama